Nam, ni katika kile kipindi chako cha Amka na Magazeti. Ni kipindi ambacho tunakusomea zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 21 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2022. Basi kama ilivyo kawaida, naanza kukufungulia kurasa kabisa na lile gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Zorani ashikilia mafaili matatu, matizi yazidi kukorea bao la Sako gumzo kafu. Okay, huko ni moto wa waka, huyo ni kocha huyo akiwapa mastaa matizi makali kambini kule nchini Misri. Tukimwona hapo katika habari picha, huyo ni kocha wa Simba Sports Club. Huku nako Tambwe aanza mkwara mapema. Okay, bila kusahau Geita yaenda kule nchini Burundi na mechi ya kirafiki leo Alhamisi ni RB Leipzig versus Liverpool, ambayo game itapigwa saa 2:15 usiku katika viwanja vya Red Bull Arena. Okay, huku Jangwani wanasemaje? 9 wana kazi yao Yanga moto moto. Kambi ya timu hiyo ilianza jana huku mambo yakinoga. Hao wamo MBM3 Aziz Ki na Simba nako ni moto. Okay, ni katika maandalizi ya hizi timu mbili, katika maandalizi kabisa za kuwaweka sahihi wachezaji wao au manguli kabisa mapro wapya wakae katika timu moja na kuweza kujuana. Naam, tukiachana na gazeti la Mwana Spoti mezani na kuleta gazeti hili la Mwananchi. Mwananchi nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba hatari ya binadamu kuishi na wanyama. Hiyo ni hatari ya binadamu kuishi na wanyama wakati ugonjwa wa mgunda unaosababishwa na bakteria waliopo kwenye wanyama ukiua watu watatu mkoani Lindi, na wataalamu wameweza kuonya kuhusu maisha ya baadhi ya watu kuishi na wanyama ndani ya nyumba. Okay, naam, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaendelea kwa kutujuza kwamba Zitto asema tusibweteke kwa demokrasia ya kupewa. Okay, hapa anasema kwamba fumua fumua ya Samia, kimbunga kwa polisi, ahidi kufumua zaidi vyombo vya dola akianza na vigogo wa polisi, huku uteuzi wa IGP Wambura na DCI Kingai ukizua mjadala, ampa kazi Jaji Chande kuchunguza mifumo ya vyombo vya dola. Okay, tukiona hapo katika habari picha hiyo ni kimbunga fumua fumua ya Rais Samia. Naam, Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo nalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba huku sasa ni kusafisha nchi. Rais Samia anakwenda kuandika historia mpya ya kulinda haki za binadamu nchini kwa kufumua taasisi za haki jinai. Aunda kamati maalum kuchunguza taasisi zote za haki jinai na kuja na mapendekezo ya muundo mpya. Lengo ni kuendana na mahitaji ya sasa katika kulinda haki za binadamu. Okay, hiyo ni kuhusu sasa kusafisha nchi. Okay, naam. Hapa inasema kwamba Rais Samia kiongozi shupavu, viongozi vyama vya siasa visiwani Zanzibar wavutiwa na hekima zake, wasema haongozi kwa ndoto bali anajiamini katika kila maamuzi anayofanya. Taarifa nayo utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 6. Hapa anasema kwamba utapata taarifa kuhusu magari ya mtumba sasa kukaguliwa yanakonunuliwa, bila kusahau Road Fund yaridhika na ujenzi barabara Kitengule. Okay, naam, taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 3.
Uhuru ukweli daima ndio gazeti ambao ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele hapa tukisoma katika kunyumbua nyumbua kudadavua zile habari kuu, hapo utapata taarifa hii: mbaroni tuhuma mauaji ya baba na mama mkubwa. Au ni polisi mkoani Kilimanjaro inamshikilia mkazi wa Manushi wilayani Moshi Jonas Moshi mwenye umri wa miaka 26. Hiyo ni mbaroni kwa tuhuma mauaji ya baba na mama mkubwa. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20 kwenye gazeti lako hili hili la Uhuru ukweli daima. Hapa inasema kwamba tukianza na habari picha, mageuzi taasisi haki jinai yaja. Rais Samia aeleza hayo Ikulu baada ya kuwaapisha aliyowateua. Yanahusisha jeshi la polisi, magereza, TAKUKURU, mamlaka ya dawa za kulevya. Lengo ni kuimarisha kwa utendaji kazi wa vyombo hivyo katika kutumikia wananchi. Okay, naam. Uhuru kweli daima katika kurasa zake za mbele bado linatujuza kwamba Dr. Mwinyi atoa maagizo tawala za mikoa Zanzibar. Huyo ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweza kuagiza ofisi ya rais, tawala za mkoa na idara maalum kuangalia utaratibu wa vigezo. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Uhuru tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba ripoti maalum, mambo matatu yaipaisha mchezo wa ngumi nchini. Katika habari picha hiyo ni wakati wa idadi ya mabondia ikiongezeka kwa kasi nchini, mambo matatu yameweza kutajwa kuwa ndiyo chanzo cha mchezo huo kurejesha heshima yake kama zamani. Okay, tukiona hapo katika habari picha, huyu ni Hasani Mwakinyo, huyu ni Twaha Kiduku, huyu ni Tony Rashidi, huku tunaona kuna Dullah Mbabe, hapa tunaona ni Chaurembo Parasa, huku ni Neema Msitha. Okay, naam. Uhuru kweli daima, ili gazeti tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, ndio hizo habari zinaweza kuisha. Hapa Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambayo ninalo na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba ajira 740 zatangazwa na OR TAMISEMI. Okay, napendeza. Taarifa utaipata katika ukurasa wa pili kiundani zaidi. Hapa inasema kwamba mitihani 11 IGP mpya, Samia atangaza mabadiliko makubwa vyombo vya ulinzi na usalama, kamati uchunguzi yaundwa rasmi. Okay, naam. Huku inasema kwamba MOI yarejesha matibabu watu waliopoteza viungo. Okay, hiyo ni taasisi ya tiba ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI imeweza kurejesha viungo vya binadamu kwa kutumia mifumo. Okay, naam, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, huku wasema kama ndari chako anza kusikiliza kero mafao ya wastaafu. Pia utapata taarifa kuhusu magari yaliyotumika kukaguliwa Japani kabla ya kuingia nchini Tanzania. Okay. Serikali nayo yatangaza tathmini ya katiba. Taifa nao utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Nipashe. Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba usajili wa Manzoki waikamua Simba, yavunja mkataba wake Vipers, Kagere, Mugalu na Rwanga out. Okay, Nabi naye aitazama nidhamu ya Dar es Salaam Yanga African. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndilo gazeti ambalo ninalo mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa katika habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Royal Tour yaoneshwa majimboni China, huku nako Samia ataja sababu majeshi kusukwa upya. Taifa Leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Mapya yaibuka vifo vya watoto watano, kwamba unakumbuka watoto ni baada ya kupatiwa sumu.
Kwenye chakula. Hivyo mapya yaibuka vifo vya watoto watano. Taifa nayo utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. NSSF PSSSF wapewa agizo changamoto za wastaafu. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 uweze kujua ni changamoto zipi na imekuwaje. Hapa anasema majaji mkuu waagiza mafunzo kesi za ndoa na mirathi, bila kusahau wizara kuanza kutoa elimu ya katiba. Naam, hapa nasema kwamba uzoefu wa mbeba Wambura kuwa IGP, wadau wataja sifa zake zaidi, Siro apelekwa ubalozini. Kiaifeo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Habari Leo tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba zawadi nono kwa wachezaji Madora, huku nako Mpole kubaki Geita Gold. Okay, ni striker Mpole. Naam, Wamachinga ndilo gazeti ambalo ninalo hapa katika kurasa zake za mbele, tukiangalia zile habari kuu. Linaanza kwa kutujuza kwamba Samia ahubiri haki na usawa kwa Watanzania. Huku nako chama cha mawakili Tanganyika TLS waingia kati kujadili matukio ya mauaji nchini. Okay, huku nako Ndumbaro katiba asema katiba iliyopo ina marekebisho machache, ndiyo sababu ya serikali kuweka kikosi kazi. Okay, bila kusahau ACT Wazalendo wampongeza Rais Samia kwa mabadiliko jeshi la polisi na kushauri. Kushauri nini? Ukizama ndani gazeti lako la Wamachinga utapata taarifa kiundani zaidi. Huku nako wanasema takwimu wanaochanja chanjo uviko 19 yaongezeka. Huyo ni Waziri Ummy Mwalimu amesema mpaka sasa asilimia 37 ya watu wanaokadiriwa na umri wa miaka 18 na kuendelea wamepata chanjo ambayo ndiyo kinga kamili ya uhakika inayoweza kupunguza makali ya uviko 19. Okay, naam, Wamachinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa katika habari picha tunaona huyo ni Aishi Manula Tanzania 1 asaini mkataba mpya kubaki mitaa ya Simba Sports Club. Okay, naam, huku nako mzee Mfinanga aibuka akidai ni baba mzazi wa Nandy, bila kusahau Barcelona amfungia kazi Azpilicueta. Okay, naam. Hayo ndiyo magazeti ambayo nimeweza kukuletea siku hii ya leo, siku ya Alhamisi tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku na kuweza kufuatilia vipindi vyetu ikiwepo Amka na BBC, DW na VOA. Taarifa hizi zote utazipata hapa hapa Ngosha TV.